Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona Harmonize bwana amepokelewa kwa mapokezi makubwa sana katika kila sehemu anayoenda bwana.
Kwamba sasa hivi unajua alikuwa anasema kwamba hivi sijai kufika Kigoma na nawasikiaga kwenye video, nawasikia tunaonaga tu kwenye movie kwamba sasa nataka nije, umeona, na mashabiki zake na Harmonize wasema kwamba hivi huku si ndo kwa kina nani, huku si ndo kwa kina nani na kijana amepokelewa hivi, yani huku ni kwa kina Alikiba, kwa kina nani, Baba Levo, kina Diamond, kwa kina nani, afu kijana ambaye ni Harmonize kapokelewa kwa ukubwa sana.
Kwa hawataji jina.
Asema huku si ndo kwa kina nani, mtajua wenyewe wenyewe kwamba huko wanaotokea Kigoma ni akina nani. Kwamba huku si ndo kwa kina nani, mbona kijana amewakalisha. Ni hatari sana.
Ah, ise watu ya utakuja mtu yani mtu anakata roho anakufa yani.
Ushabiki huu utakuja uwe watu. Kabisa, mtu kwa sababu ya ushabiki, mtu fulani anafanya hiki unamchukia, anakuja afanya collab na mtu mwingine, unamchukia Alikiba anafanya kitu kikubwa zaidi, unaweza kuumia, sasa mbona msanii wetu afanye hivi, mbona msanii wetu afanye hivi? Ushabiki unakausha mtu, unakausha damu, unajikuta unaenda kupima, unaambiwa utakuwa uongezewe damu kwa sababu una chuki. Mambo ni hatari sana.
Sasa Harmonize bwana alikuwa lini Kigoma bwana?
Alikuwa ni jana tarehe 18.
Ilikuwa jana tarehe 18.
Yeah.
Alikuwa kule na ameweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli, na naona ametoa onyo bwana kwa jamii kuhusiana na vazi lake bwana.
Si ndio? Yani hapo kwanza mimi kanishtua. Unajua alipotoa hiyo nibidi nianze kuangalia hilo jezi ni la nchi gani?
Vazi lake la kijeshi hilo ametolea onyo kali bwana kwa wananchi kwamba ni marufuku, ni marufuku, ni marufuku ukikutwa umelivaa hili vazi.
La kijeshi lile kumbe.
Sijui utaenda kujibu nini.
Sasa lile ni jeshi la wapi lile? Au jeshi la maji maji? Au jeshi la anga?
Unajua kuna aina nyingi ya majeshi. Kuna jeshi la anga, kuna jeshi la maji, kuna jeshi la nchi kavu, kuna jeshi la nini. Kwa hiyo labda la Konde Boy. Unajua mimi sio mtaalamu wa majeshi ndugu yangu.
Okay.
Mimi nimebobea katika utangazaji.
Unajua jeshi labda inaweza kuwa labda ni la nchi fulani, unajua bana,
Hili ni jeshi la Kitanzania kabisa.
rangi ya jeshi ya Tanzania. Okay.
Ni kundi fulani tu. Unajua zile kwa kuna makundi tofauti tofauti.
Kuna makundi tofauti tofauti. Okay.
Au sio?
Sawa sawa.
Kwa laiti kama lisingekuwa la Kitanzania labda asingesema.
Unajikuta sasa, unajua wanazuiliwa hata unajikuta labda umevaa hata ya Burundi. Unaambiwa vipi wewe, mbona umevaa jezi gwanda la jeshi la Burundi? Vipi kulikoni? Lazima na penyewe kuna sheria zake, unaambia bana mimi hivi na hivi naombeni kibali fresh, unaruhusiwa. Hata kama ni ya nchi nyingine, utavaje nguo za jeshi ya nchi nyingine? Lazima uulizwe, lazima. Ndio maana hata yeye ameweza kutoa onyo kwa wale mashabiki zake. Unaweza kusema na mimi nataka niwe mjeshi. Niwe mjeshi kama Harmonize, kama Konde Boy. Na wewe ukatafuta ukashona shona majezi huko utagongwa virungu. Kwa ndio maana Harmonize ameweza kuwashauri wa mashabiki zake msije mkajichanganye.
Nani amepigwaga vimu nani?
Alikuwa ni Kala Jeremiah.
Kala Jeremiah.
Na Tundamani sijui na wote hao washacheza.
Tundamani.
Kwa sio vizuri sana mazoea na nguo za jeshi.
Mimi bwana nilikutoga tu na kakitambaa bwana kale ka jeshi kale.
Okay, rangi ya jeshi ile.
Nimejifunga kichwani hivi. Kapigwa sana bwana.
Vipi wewe na hiki nini?
Rukishwa kichura chura ta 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 ta.
Kwa nataka heshima mavazi. Heshima mavazi ya watu.
Hatari sana. Sasa ukikutwa na pensi.
Hapo ndo hatari. Sasa Harmonize ana koti, si bag lile, buti lile nini na ile trouser. Kwa hiyo yeye vyote anavyo, maana yake tunasema ana combat zote. Ndo combat ndo na full, mwanzo mwisho.
Ya, ndo full jezi. Full combat.
Sasa yeye hapo amebidi awaambie mashabiki zake bana, ipo hivi, msije mkajichanganya na mimi nataka kulingana sina haso nilizopita sini nini, mimi kajita jeshi na kaenda kushona nguo kwa sababu kulingana
Kwamba kutokana na mateso ambayo umepitia na wewe.
na wewe haso zako, na mimi ni kama Harmonize kabisa. Yaani Harmonize ananifundisha vitu vingi sana, na mimi nikatafute jezi, utakuja tusikie umepigwa bure, na sisi wanatugeza tutakuja kupigia story hapo, tutasema bana kuna mtu alikuwa amevaa nguo za jeshi ameweza kupigwa na Harmonize amemposti.
Huku sisi tunachekelea burudani.
Tunachekelea, sio Harmonize kawashauri kabisa waache.
Sasa Harmonize bwana hapa amesema kwamba siwezi kuwashukuru vya kutosha Kigoma. Hakikisheni tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 tunachagua tena rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Hakikisheni tunaichagua CCM Tanzania, wabunge na madiwani wote. Taarifa kwa umma jamani. Hili gwanda la kijeshi sio ruksa kuvaliwa au kutumika na raia wa kawaida.
Taarifa kwa umma.
Taarifa kwa umma.
Okay.
Hili gwanda la kijeshi sio, anasema kwamba sio ruksa kuvaliwa au kutumika na raia wa kawaida. Hii Harmonize bwana haiandikwi hivi bwana Harmonize.
Da.
Kuna mwingine akaenda kwa kusema kwamba ni kosa kisheria, msije mkayavaa huko mtaani.
Harmonize
Mimi na ujeshi wangu wote nimeomba idhini kwa ajili ya matumizi maalum, na hili ndilo litakuwa vazi langu maalum katika msimu huu wa kampeni wote. Kwamba yeye na ujeshi wake wote ameomba nini?
Ameomba kwa Harmonize ni jeshi.
Sasa wewe usije kujichanganya eti na mimi nimepitia haso kama za Harmonize na mimi nijiite jeshi.
Kwamba kama Harmonize na mimi ni jeshi. So anachoka yeye anasema kwenye ule wimbo wake anasema kama huna pigo za kilembo ni jeshi.
Jeshi ukaenda kushonesha.
Sasa wewe ukasema na mimi naenda kushona sare kama za Harmonize niwe jeshi wa kweli. Utakuja upigwe na utavunjwa kabisa. Unajua huwa wanapiga kukulegeza hata ukae hata miezi mitatu ndani ili uanze kuwa unasimulia na watu wasio wana jeshi, sio watu wa mchezo.
Ni hatari wale watu.
Ni hatari sana wale watu. Kwa Harmonize kawapa onyo.
Akisema kwamba sijawahi rudia, anasema kwamba okay, msimu wa kampeni wote, yaani ukiona nimelivua ujue kampeni zimeisha. Kwa ameahidi kwamba msimu wa kampeni wote atakuwa ni hilo gwanda tu.
Ndio anavua igwana.
Anasema kwamba uzuri zipo nyingi. Naona hapa kajistukia kwamba sasa msimu wa kampeni utakuwa unavaa hilo hilo tu.
Kwamba watu hilo moja ulifui.
Akasema uzuri zipo nyingi, hazihesabiki kwenye kabati. Sijawahi rudia nguo, labda niipende sana. Oya Kigoma home ground.
Manake hiyo anasema kwamba zipo nyingi za aina hiyo au ana nguo nyingi tofauti tofauti.
Za aina hiyo.
Kwa alishona mengi yani.
Najawahi kurudia nguo.
Kwa hiyo ile za kuchukua, okay.
Sio za kushona hizo, ni za kwenda kuchukua vitu wewe.
Kuna ile ambayo aliingilia uwanja ile siku ya Mwananchi Day ni nyingine, ile aliyopiga Chato nyingine, aliyopiga jana Kigoma nyingine.
Ni nyingine. Nyingine. Ni nyingine.
Da, safi sana. Yuko vizuri kweli, ni mjeshi. Mjeshi itakuwa sasa tunakupa pia 10. Hizi hapa pia 10 utakuwa utapigia kampeni mpaka zikiisha urudishe nguo zetu.
Hivyo narudisha.
Sasa utakaa nazo tena mali ya jeshi. Ile ni mali ya jeshi maana yake
Ukipenda kaa nazo ukija kikutokea puani.
ya so wanakutegeshea tu, wewe umekaa nazo unataka za nini? Maana yake unajua ulikuwa unatishia hata watu, unavaa hata usiku unaanza kusimama wewe. Hii labda na jeshi, kumbe ni likonde kwa sababu nimevaa gwanda za jeshi. Kwa hiyo amewambia anazo nyingi na hiyo itakuwa ndo nguo yake ya kampeni mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho. Unaona sasa baada ya kuandika hivyo unaona comment za watu hapa ni nyingi sana.
Okay.
Anasema kwamba Harmonize, kuna mchezo wa 3,000 kwa siku, ni kuandike jina, kwamba ni kuandike majina mangapi?
Watu wasikiliza huo mchezo huu unataka kutrend sana na hiyo mtu anafika anakuja comment vipi kuna mchezo tunachangiana 2000 vipi na wewe nikuweke jina lako kwenye comment na yeye unaona hapa naye kapita naye Harmonize.
Kwa hiyo unaandika hata majina matano.
Nikuandike majina matano maana yake utakulipe hapo shilingi 3,000 utakulipe 15,000.
Kwa sababu kwamba Harmonize kuandika hujui, unaandika kama Mwijaku. Kwa sababu kwamba amsha, kwa sababu kwamba yani huko Tanzania hamna corona, huku Kenya bado tumekaziwa vilivyo. Naona huyu ni Mkenya. Kwa sababu kwamba mashallah unapendwa bwana, hongera.
Okay.
Kwa sababu kwamba wow, kuna sababu kwamba laia ndo nini Harmonize. Kuna sababu kwamba du, nguvu nyingi akili kidogo jeshi. Kwa sababu kwamba punguza uzito. Kuna sababu kwamba una ujeshi gani wewe? Umefanya mafunzo wapi? Acha kupotosha umma.
Kwamba anasema yeye ni jeshi.
Lakini alikuwa kwenye kamba bwana.
Zaidi ya jeshi pale unaona. Unajua ile siku niliona YouTube kwake aliweza kuweka jinsi ilivyokuwa process nzima. Walikuwa pale ile jeshi la zimamoto ndio waliweza kumtengenezea zile kamba kufanyeje ni sio yeye, yani walikuwepo jeshi kabisa wana serikali, jeshi la zimamoto walikuwepo pale wanamrekebisha nini na winchi na nyenyua kwenda kufunga kule. Kwa hiyo ilikuwa ni maandalizi makubwa sana. Ilikuwa sio issue ya process ndogo ndogo, maana ile take attention za watu.
Ni mradi ya take attention za watu.
Aliomba hadi msaada pesa kutoka serikalini wa zimamoto, jeshi la zimamoto likafika pale likamsaidia ni nini, harakati zote wakatengeneza fresh, jeshi akaingia kazini.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.